Ni kwamba kamishna wa usalama eneo la kaskazini mashariki Mohamed Bitik amewatahadharisha wanasiasa wa eneo hilo dhidi ya kueneza porojo kuhusiana na zoezi la usajili upya wa Wakenya unaoendelea kote nchini. Faisal Abdulrahman na taarifa zaidi.
Huku akielezea masikitiko kuhusu mtazamo potovu inayoenezwa na wanasiasa dhidi ya mpango wa serikali wa kuwasajili upya watu kwenye zoezi hilo la kupata huduma namba, lakini dhana hii imepuuzwa na utawala kaskazini.
We have noted with great concern reckless statements emanating from sections of the political leaders in this region. Reckless statements that is misadvising the people of this region.
Kauli yake Mohamed Bitik inafuatia wito kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kutoka kaskazini mashariki kuitaka serikali kusisitiza usajili huo kwa muda ili kutoa elimu ya umma kwa wananchi kwanza.
Lazima assistant chiefs na chiefs na political leaders wapatiwe kwanza, waelezwe juu ya hii mambo naitwa hii kitu naitwa NIMS.
Akizungumza katika kaunti ya Turkana baada ya kikao maalum na magavana wengine sita, gavana wa Mandera Ali Roba alielezea hofu kwamba watu wengi kutoka maeneo kame wakiwemo wafugaji wa kuhamahama huenda wasipate fursa ya kushiriki zoezi hilo muhimu.
Pastoralists in where we are right now in Turkana or nearby West Pokot and other areas have already crossed across the boundaries of the country into Uganda for grazing and issues to do with the challenges of ongoing drought situation that is there. The same for the border counties of northern Kenya, including Marsabit and Wajir, Garissa, Mandera. And we feel that because of lack of civic education, the communities are not aware, the communities are aware. The period of 45 days is unrealistic.
Kijana pia bunge wa Mandera Kaskazini Bashir Abdullahi alitaka shughuli ya usajili pamoja na ile ya utoaji vitambulisho kufanywa kwa pamoja. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, kaunti ya Garissa.